القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله لما حضرته الوفاة كان يمسح وجهه الشريف بماء بارد، وكان يقول: لا إله إلا الله إن للموت لسكرات. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا إلى الواحد الديان. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله، لأن التقوى رأس كل شيء. وأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها ثقيل جدا، بل أثقل من السماوات والأرض. أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo, wallahi ni maudhui iliyo nzito kabisa, ni maudhui iliyo nzito kabisa kuliko hata mbingu na ardhi. Innahu almautu ayuha almuslim, ni umauti ewe ndugu yangu Muislamu. Almaut alladhi baka minhu alulama, walladhi baka minhu alhukama, walladhi baka minhu alatqiya, walladhi baka minhu alawliya, walladhi baka minhu alanbiya. Umauti ewe ndugu yangu Muislamu, umauti ambayo umewaliza maulama, umejaribu kutikisa mpaka nyoyo za maulama. Umauti umewaliza wacha Mungu na kutikisa nyoyo zao. Umauti umetikisa nyoyo za mawalii. Umauti umefika hatua umewaliza na kutikisa kabisa nyoyo za mitume. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadimi ladhati. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadimi ladhati, fanyeni wingi sana kukumbuka umauti ambao unakata na kuvunja ladha na utamu wa maisha. Naam ayuha almuslim, almautu kasun wa kullu nnasi sharibuhu, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilaha wa in khalafta fannaru, huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Umauti ni kikombe na kila mtu lazima anywe kupitia katika kikombe hicho. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, umauti ni mlango na kila mtu lazima apitie katika mlango huo. Mmoja katika maulama anasikitika, anasema ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, laiti laiti ningelijua I'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha waljaru ahmadun warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba ambayo mwanadamu ataipata baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa nyumba ambayo kabla ya kufa kwake yeye mwenyewe alikuwa akiujenga hapa duniani. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, akiujenga vizuri nyumba yake atakaa kwa neema na kwa furaha na kwa kheri katika nyumba hiyo. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na akisema ujenge nyumba hiyo kwa shari, kwa madhambi na maovu, hakutokalika katika nyumba hiyo. I'mal lidari ghadin, fanya matendo mazuri kwa ajili ya kuipata nyumba ya kesho, nyumba iliyojaa rauhun wa raihanun wa jannatun naim. Sifa zake ridwanu khazinuha, mlinzi wa nyumba hiyo ni malaika wa Mwenyezi Mungu aitwaye Ridwan. Jirani mwema wa nyumba hiyo waljaru Ahmadun, jirani mwema katika nyumba hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Warahmanu nashiha, na kila kitu katika nyumba hiyo kinaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qusuruha dhahabun, ghorofa zake ni dhahabu tupu. Walmisku tinatuha, na mchanga wake ni mafuta manukato mazuri ya miski. Wazafaranu hashishun nabitun fiha, na majani na bustani ya nyumba hiyo ni zafarani tupu. Ayuha almuslim, fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaq la budda an ya'tiya yawmun ala hadhihi dunya la yujadu fiha hayyun illa Allah. Ndugu yangu Muislamu, ninamapia yule ambaye amemtuma
Muhammad kwa haki, lazima ifike siku katika dunia hii, lazima ifike siku katika dunia hii asionekane hata mwanadamu mmoja. Ifike siku ambayo kiumbe mwenye kupumua, mwenye roho akosekane katika ulimwengu huu. Viumbe wa Mwenyezi Mungu watakapokwisha katika ardhi hii, hubaki malaika wa Mwenyezi Mungu wanne wakubwa, Jibril na Mikail na Israfil na Malakul Maut. Mwenyezi Mungu humwita Malakul Maut, anamwambia na anampa amri ya kwenda kuchukua roho ya Israfil. Anakwenda anatoa roho ya Israfil. Thumma ya'muruhu biakhdhi ruha Mikail, kisha humtuma tena kwenda kuchukua roho ya malaika wake Mikail. Kisha anabaki balozi wa mitume, mkuu wa malaika Jibril alayhi salam. Malakul mauti atapewa amri ya kwenda kuchukua roho ya Jibril, mkuu wa malaika, rafiki wa Mtume Muhammad, anakwenda kuchukua roho yake. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Malakul Maut, ya malakal maut, man baqiya min khalqi,